Operesheni ya mwisho ambayo tumeifanya kwa mwaka 2024 ni kubwa na imeleta mafanikio makubwa kwa sababu tumefanikiwa kukamata jahazi linalosafirisha dawa za kulevya kutoka nchi za Asia kuleta kwenye bara letu la Afrika. Na katika mahojiano jahazi hili lilionyesha kwamba lina uwezo wa kubeba zaidi ya tani 8 kwa wakati mmoja. Na tulivyoendelea kuwahoji hawa wasafirishaji wa dawa za kulevya ambao wote ni raia wa Pakistan, walitueleza kwamba hii kazi ya usafirishaji wa dawa za kulevya kwa sasa hivi wameifanya takriban miaka 28. Wanachukua hizo dawa za kulevya kutoka bara la Asia, kutoka kwenye nchi ya Pakistan pale wanakoletewa, wanazisafirisha na hilo jahazi, wanaanza kuzishusha kwenye nchi zote ambazo ziko kwenye mwambao wa bahari ya Hindi mpaka wanafika kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kukamata jahazi hili ni mafanikio makubwa sana kwa sababu tumekata mtandao mkubwa sana wa dawa za kulevya uliokuwa unasafirisha hizo dawa kuzileta hapa nchini pamoja na nchi nyingine zote za Afrika zilizoko kwenye mwambao wa bahari ya Hindi. Jahazi tulilokamata ndo hili likiwa na hizo dawa za kulevya. Hili jahazi limefanya kazi miaka 28 linasafirisha dawa toka bara la Asia hususan kwenye nchi ya Pakistani. Kama mnavyojua, dawa hizi zinatengenezwa kwenye nchi ya Afghanistan na baadaye zinashushwa pale kwenye nchi ya Pakistani, pembeni pale kuna nchi ya Iran, alafu baadaye zinapakiwa kwenye haya majahazi na kuanza kusambazwa kwenye nchi zilizoko pembezoni mwa bahari ya Hindi. Na baada ya kusambazwa kwenye hizi nchi zilizoko pembezoni mwa bahari ya Hindi, hizi dawa zikishaingia kwenye hizi nchi ikiwemo Tanzania, baadaye sasa zinaanza kupelekwa kwenye maeneo mbalimbali kulingana na zilivyoagizwa na wafanyabiashara mbalimbali. Nyingine zinaingia kwenye hizo nchi na zinatoka zinasambazwa kwenye nchi nyingine ambazo ziko mbali na bahari. Kwa sababu heroin, hasa heroin na methamphetamine, kwa sababu ni dawa zinazosafirishwa kwa wingi, huwezi kusafirisha kwa njia ya tumbo au kwa ndege. Mara nyingi wanatumia haya majahazi. Zikishaingia kwenye hizi nchi kavu, ndo zinaanza sasa kusambazwa kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo kukamatwa jahazi hili ni mafanikio makubwa sana kwa sababu limefanya kazi takriban miaka 28 na lina uwezo wa kupakia tani 8 na zaidi na kusambazwa kwenye hizi nchi. Kwa hiyo tumekata cheni kubwa, tumekata mtandao mkubwa wa dawa za kulevya. Na tunachokifanya sasa hivi kama tulivyosema, plani ya mwaka huu wa 2025 ni kutumia teknolojia zaidi kwa kushirikiana na nchi mbalimbali ili tuweze kuhakikisha kwamba majahazi mengineyo, kwa sababu sio hili peke yake linaloleta dawa za kulevya, yako na mengine, ili tuhakikishe kwamba tunabaini mitandao hiyo yote na kuweza kuikamata. Lakini kama mwaka jana tulivyoeleza awali kwamba tunayo orodha ya wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya na tunaendelea kutumia ile orodha kuhakikisha kwamba tunawapunguza, tunawakamata wote na hakuna atakayebaki salama. Ndio hiyo hayo mafanikio tuliyopata kwa mwaka huu 2028. Mmeona kiwango 2024, mwaka 2024 mmeona kiwango kikubwa cha dawa za kulevya tulizokamata kinazidi kiwango cha mwaka 2023. Ni kutokana na kubaini ile mianya na mitandao ya dawa za kulevya, na hadi sasa hivi kwenye orodha yetu tumeshakamata asilimia kubwa sana ya wale ambao wanajihusisha na biashara ya dawa za kulevya, na baadhi ya walio wengi wamekimbia nchini, wako kwenye hizi nchi mbalimbali na tunaendelea kufuatilia huko. Ndio maana tumesema kwamba itabidi sasa tuongeze zaidi ushirikiano na nchi kimataifa ili kuhakikisha kwamba tunawakamata wote waliokimbia nchini na wanaendelea kufanya biashara za dawa za kulevya wakiwa nje ya nchi. Na kama tulivyoahidi, hakuna ambaye ataendelea kufanya biashara ya dawa za kulevya nchini Tanzania atabaki salama. Na wale wafanyabiashara, taarifa njema, tumewapeleka leo mahakamani, si ndio? Leo tumewafikisha mahakamani hawa wasafirishaji wote 8 raia wa Pakistan.